Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tukiwa katika silsila ya Qissatul Hijra an-Nabawiyya, kisa cha kuhama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka Makka kuelekea katika ardhu Yathrib ama ardhu al-Madina, baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuelekea katika pango pamoja na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Tukataja kwamba walikuwa na wanajeshi kwa idadi ya kutosha, ambapo kila mwanajeshi alikuwa amepewa kazi yake katika rihla kama hii. Mmojawapo ni Sayyidina Abdullah ibn Abi Bakar, kama tulivyotaja kwamba kazi yake ilikuwa ni kupeleka akhbar zinazofanyika ndani ya mji wa Makka kumfikishia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na babake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Mwanajeshi wa pili tulitaja juzi kwamba alikuwa ni Abdullah ibn Urayqit, lakini hiyo ilikuwa ni sabqul lisan. Huyo alikuwa akifuata nyayo za Abdullah ibn Abi Bakar kwa mbuzi wake kwa ajili ya kufuta miguu alikuwa ni Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira ndiye alikuwa akifanya kazi ya kuandamisha maguu ya Saidina Abdullah ibn Abi Bakar kwenda kufuta nyayo ili asionekaniwe kwamba hapa kumepita mtu. Akawa Saidina Abdullah akipita masaa ya usiku, Amir ibn Fuhaira huja akifuatisha mbuzi wake kwa ajili ya kufuta miguu kama ile. Tukataja mwanajeshi watatu alikuwa ni Sayyidatuna Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ambaye alikuwa akijulikaniwa ama anayejulikaniwa mpaka dakika hii kama dhatun nutaqain au dhatun nitaqain. Tukaeleza kwamba an-nitaq ni upipi ama kitambara katika nguo ambacho kwamba kinakaa kama kamba ama uzi kwa ajili ya kufungia kile ambacho kwamba wataka kufungia. Na Sayyidatuna Asma alipewa laqab au nickname kama hiyo kwa ile kazi ambayo kwamba alifanya alipokuwa amebeba mataa na kubeba chakula cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Saidina Abu Bakar, ikawa hana kamba ya kufungia vyombo alivyokuwa amebeba, akakata nguo yake, ikabakia jina kama hilo mpaka hii wa leo anaitwa Dhatun Nitaqain kwa kazi aliyoifanya. Mwenyezi Mungu inshallah na sisi atupe basma, atupe manake himma ya kuweza kutumikia dini yetu na kuweza kutumikia Uislamu mpaka tuweze kuacha majina, si kwa ajili ya majina kwamba tutajwe. Hii ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni kazi, fanyeni wema, fanyeni mazuri. Mutakapofanya mazuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona mazuri yenu, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ataona mazuri yenu, wabitali na waumini vile vile watakuwa ni wenye kuona mazuri ambayo kwamba mtayafanya. Kwa hiyo wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Litakapokubalika kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatia taufik, atanyosha macho ya waumini waweze kuona kazi yako ambayo kwamba unaifanya. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie kila la kheri. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na Saidina Abubakar Siddiq wakafika katika ghari na wakakaa kwa muda wa siku tatu, ambapo safari ilipofika kwamba sasa ni wakati wa kutoka katika ghari Thaur baada ya kupata utulivu wa kiasi ya siku tatu, na huku Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhum washapanga namna ya safari yao kutoka na kuelekea katika mji wa Al-Madinatul Musharrafa. Akaja sasa Abdullah ibn Urayqit ambaye huyu alikuwa ni mjuzi, ni sahib khibra, alikuwa ni mwenye experience ya kuso au ya kufuata njia, alikuwa ana ujuzi wa njia, njia hii yaelekea wapi na njia hii yaelekea wapi, njia hii itakukomesha wapi. Kwa hiyo Saidina Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akawa ashampanga Abdullah ibn Urayqit kwa ajili ya kuwaongoza yeye na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuelekea katika safari yao ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa idhni kuelekea katika safari kama hii. Akaja Abdullah ibn Urayqit wakatoka na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Saidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, huku baada ya Makureshi kukata tamaa kuona kwamba sisi huyu mtu tushamkosa, sasa hatujui tutampata wapi. Baada ya kumtafuta kama tulivyotaja, wakaja mpaka katika ghari Thaur, wakaja katika ile mlango ambao kwamba ndio pahali ya kuingilia katika pango, wakawa wanaangalia. Mwenye hadithi anasema lau nadhara ahaduhuma ila qadamaihi la raahuma, lau mmoja wao wale Makureishi walivyokuwa wakizunguka pale walifika mahali ambao lau mmoja ataangalia katika nyayo yake basi atamuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Ndipo pale Sayyidina Abu Bakr akafanya hofu, akafanya huzuni, akafanya wasiwasi. Na hofu na huzuni na wasiwasi wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu haukuwa wa nafsi yake, ulikuwa ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hata baadhi ya riwaya zinasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia Sayyidina Abu Bakar, ni lipi linalokuliza ya Abu Bakar, usilie? Sayyidina Abu Bakar amwambia, ya Rasulullah, mimi silii kwa ajili ya mimi nikiuliwa ni Ibnu Abi Quhafa mmoja ameuliwa, lakini lau kutilta anta ya Rasulullah, lau utauliwa wewe basi dini imekufa, Uislamu umekufa, umma umekufa. Hichi ndicho kilio alichokuwa kilia Saidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amtuliza Saidina Abu Bakar, amwambia ya Aba Bakar, la tahzan ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma. Katika aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema la tahzan inna Allaha ma'ana. Ya Aba Bakar, usihuzunike, wewe una hofu gani ya watu wawili ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia yaqeen na angalia mafunzo anayompa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kumpa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhum. Na hii ni Qur'ani imekuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina kanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pahali popote utakapojikuta peke yako, basi fahamu wewe uko na mtu wa pili ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mahali popote mtakapojikuta kwamba nyinyi ni wawili, fahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watatu, yuko na nyinyi. Mtakapojikuta ni wanne, basi fahamu Mwenyezi Mungu ni watano. Mkiwa ni 99, 99, basi Mwenyezi Mungu ni wa 100, yuko na nyinyi. Lakini hii ni yaqini ya Kiislamu, ni yaqini ya kiimani, ambapo huwezi kuwa na yaqini hii wala huwezi kuwa na confidence kiasi hii mpaka pale utakapokuwa umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqiqatal iman, kama imani aliyokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akimpa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Ma baluka bithnaini ya Aba Bakar Allahu thalithuhuma, usiogope wala usiwe na wasiwasi. Watu waliokuwa wawili ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafai kuwa na wasiwasi kabisa. Mwenyezi Mungu atupe imani kama hii, atupe baraka ya kauli ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliyompa Saidina Abu Bakar as-Siddiq, na sisi kauli hii ituhifadhi katika maisha yetu yote insha Allah.
Awe nasir wetu anayetunusuru ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe hafidh wetu anayetuhifadhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayetuwekea hijab matatizo na hasad na hiqdi na chuki zisitupate pale tutakapokuwa tuko na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wassalam pamoja na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhum wakatoka katika pango wakaelekea katika safari yao. Njia walioichukua Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na msafara wake wakiongozwa na huyu Abdullah ibn Urayqit ambaye alikuwa ni mjuzi wa barabara, aliwapitisha kwa njia ya asahil ya upande wa pwani, wakawa wanapita kwa barabara ya ufuoni. Ufuo ni mwisho wa maji kule baharini kwa wale ambao kwamba hawajui bahari. Kwa hiyo wakawa wamepita kwa njia ya baharini wakaenda. Wakati wametoka wanaelekea katika safari zao, huku Makureshi waliporudi sasa kutoka pangoni, wakawa wamekaa, wakawa hawana namna nyingine. Sasa wao ni kutoa ofa na kutoa zawadi, yoyote atakayemleta Muhammad na atakayemleta Abubakar hapa, sawaan kana hayaini au kana mayitaini, atakayemleta Muhammad na Abubakar hapa, sawa awalete wakiwa wako hai ama awalete wakiwa ni maiti, basi watapata jaiza ama watapata zawadi ya dia ya mtu mmoja. Dia ni yale malipo ambayo kwamba yako katika Uislamu wakati mtu anapomuua mwenzake. Ukimuua mtu, ima wewe ni kuuliwa ama ni kutoa dia, na dia kima chake ni ngamia 100. Kwa hiyo Makureshi wakaahidi ndani ya dunia nzima, yoyote ambaye ataweza kumleta Muhammad na Abubakar hapa, basi atapata dia ya watu wawili, kwa sababu walikuwa ni Mtume alayhi salatu wassalam na Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo ukiwaleta wote wawili utapata ngamia 200. Taban kila mwanadamu ana tamaa ya kutaka kupata zile za shortcut kwa haraka haraka, kama namna tunavyokwenda mbio leo. Kila mmoja ataka kwa haraka haraka. Nimeamka asubuhi nikiwa ni maskini, nimeenda kutapeli mahali, nikiamka nikilala nimelala ni bilionea. Hizo hazifai. Kwa hiyo wakawa wenye tamaa wameinuka kwenda kumtafuta Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Saidina Abu Bakar, ili ala alaqali wapate kuishi muda uliobakia hali ya kuwa wanajimudu kimaisha kwa kupata ngamia 200. Miongoni mwa waliotajwa katika kisa kama hiki, kwa sababu yeye ndiye aliyokurubiana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha hapa tutaka tupate wakfa kidogo. Ni watu wengi ambao kwamba walisimama kufanya kazi hii ili wapate haya malipo, lakini hakuna ambaye kwamba ni mashuhur wala hakuna ambaye kwamba anajulikaniwa, isipokuwa mtu wa pekee anayejulikaniwa katika kisa kama hiki cha kutafuta malipo haya ni Suraka ibn Malik. Kwa nini Suraka amejulikaniwa? Kwa nini Suraka ametajwa? Liqurbihi min Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Sallu ala Muhammad. Kwa sababu Suraka alikurubiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo ule ukaribu na kule kumfikia na kule kukurubiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ndiyo iliyompa Suraka huku kutajwa. Sallu ala Muhammad. Wakiwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam na Saidina Abubakar wameelekea katika safari yao, Suraka akafuata njia na akafuata nyayo, kwa sababu yeye alikuwa ana khibra na experience katika kufuata nyayo. Akafuata nyayo, akafuata nyayo mpaka akakurubia kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Saidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Akaenda Suraka. Sasa kazi ya Suraka ndio imeanzia hapa, ikawa anakwenda ajua sasa mimi alhamdulillah nisha upanchi, kama wanavyosema kule Uswahilini, nisha upanchi, manake kazi yangu tayari nishakuwa bilionea kutoka leo. Ngamia 200 ni kitu kingi sana. Wewe fanya kwa hesabu ya leo tu, ngamia 200 ni pesa ngapi? Kwa hiyo Suraka tamaa ikamshika sana, ikawa imemjaa. Akaenda Suraka nyuma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Saidina Abubakar mpaka akafikia sehemu ya kwamba sasa anaweza kusikia sauti ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisoma Qur'an. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika barabara yake alikuwa akisoma Qur'an. Sasa ilipofikia mpaka masafa saizi hiyo kwamba Suraka yuwasikia kisomo cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akawa sasa tamaa ndio imemzidi, aona sasa mimi tayari nishafaulu.
Alipoona kwamba mimi ndio nafaulu, kumbe ndio wakati wa kwamba yeye wafeli, ule farasi wake akadidimia miguu yake ndani ya mchanga. Farasi kudidimia ikawa ndio safari ya Suraka imekwisha. Akaamua kushuka Suraka katika farasi wake. Akiamua farasi akatoka. Akasema hii ilikuwa ni bahati mbaya, wacha niengeze bidii, pengine mahali nilipopita mchanga ulikuwa kidogo ni laini. Akapanda Suraka farasi, akimbia kwenda kumkuta Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kumpata Saidina Abubakar. Huko Saidina Abubakar akizungusha kichwa mara kwa mara, ambapo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hata mara moja hakuzungusha kichwa chake kuangalia ni nini nyuma iliyoko. Kwa nini asizungushe? Kwa sababu yeye ndiye muongozi wa ile kauli ya kwamba la tahzan inna Allaha maana. Itakuwaje wewe umwambie mtu bwana usifanye jambo fulani kwa sababu litaleta kadha wa kadha, kisha yeye akuone wewe walifanya? Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa na wasiwasi kabisa, kwa sababu alikuwa na yaqini ambao kwamba ni ya uhakika kwamba alomnusuru na atakayemnusuru ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Kwa hiyo makri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni kubwa kuliko makri za Makureshi. Ndio maana akawa hana wasiwasi, ndio akaweza kumwambia Saidina Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Lakini Saidina Abubakar ni binadamu wa kawaida, yeye hakupewa utume. Imani aliyokuwa nayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam haikuwa na Saidina Abubakar, ambapo kuzunguka kwake kama tulivyotaja haikuwa ni kwa ajili ya nafsi yake. Alikuwa radhiallahu ta'ala anhu dhaha biruhihi min ajli rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alikuwa amejitolea fidaa kwamba yeye yuko tayari, ametoa roho yake kwa ajili ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi sihuzuniki wala sina babaiko kwa ajili ya kwamba mimi nitakufa. Mimi naogopa kwamba ukifa wewe itakuwa ndio umma umekufa, lakini ikifa mimi ni mujarrad wa Abu Quhafa ibn Abi Quhafa amekufa. Kwa hiyo Saidina Abubakar akawa anazidisha kuzungusha zungusha kichwa. Suraka akafanya safari mara ya pili kuweza kumfikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sallu ala Muhammad. Akaenda Suraka, akaenda akaenda mpaka akiona sasa anaweza kuruka kuwafikia farasi, akazama tena, miguu ikadidimia ndani ya mchanga wa baharini. Sallu ala Muhammad. Hizi zote zatupa sisi yaqini ambayo tunafaa kuitia ndani ya nyoyo zetu wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotupa ahadi. Wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mimi Mola wako ndiye nitakaye kuhifadhi, ndiye nitakaye kuokoa, ndiye nitakaye kutetea kutokamana na maadui na mahsidi watakao kufuata. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, mkiwa wawili Mwenyezi Mungu ni watatu wenu. Hii ndiyo yakini aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Suraka kudidimia katika ardhi ni athari ya hii nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Suraka farasi wake alipodidimia katika mchanga, akaamua kushuka tena. Akaona kwamba safari hii imekuwa ni safari ya kimaajabu, kwa sababu ikiwa wewe ni mtu wamfuata mtu na wamkimbiza, ukifika karibu naye ni kumkamata na kumaliza kazi yako na kuwa bilionea. Lakini sasa yeye ameona kwamba mara ya kwanza farasi amedidimia, alikuwa hakuweka akilini. Sasa tena anakaribia zaidi kuliko mara ya mwanzo, farasi yozama tena. Akaona safari imekuwa si ya kawaida na imekuwa ya maajabu. Akashuka Suraka. Akishuka farasi akatoka, akasema bado pia hii ilikuwa ni bahati mbaya, wacha tukaze manake mwenendo na tukaze bidii. Akapanda Suraka katika farasi. Mujarrad wa kutembea na kumwelekea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, riwaya inasema kukatoka moshi ama kivumbi ambacho kwamba Suraka hakuweza kujua mbele ni wapi, nyuma ni wapi, kushoto ni wapi, kulia ni wapi. Akaona sasa haya maajabu yamekuwa si maajabu ya kawaida, yamekuwa ni maajabu ya maajabu sasa, kitu ambacho kwamba kilimfanya Suraka sasa afanye istislamu al-amr, salama al-amr. Alisalimisha amri, akasema sasa hapa naona nikizidi sasa nitazama na mimi pia badala ya kuzama farasi. Akaanza kuwaita ya Muhammad, ya Aba Bakar, wakasikilizwa. Saidna Abu Bakar hofu imemjaa. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Aba Bakar, tutulie tumsubiri. Akaja Suraka mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Suraka alipokuja akaeleza habari yake na akaeleza namna ya mikakati na njama zilivyokuwa zimepangwa ndani ya mji wa Makka mbele ya kuuliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mbele ya dia na jaiza na ofa ambazo kwamba zimetolewa kwa ajili ya yule ambaye kwamba atamshika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kitu ambacho kwamba kilitokea kwa Suraka kikawa yeye sasa la kufanya, badala ya kwamba sasa afanye mbinu, Mtume alayhi salatu wassalam yuko mbele yake, Saidina Abubakar yuko mbele yake, atumie njama yake ya kuweza kuwashika. Wewe si ulikuwa wakazana uwafikie, haya sasa umewafikia, wazungumza nao, la kufanya ni lipi? Fanya ile njama ambayo kwamba ulikuwa umepanga kuifanya. Lakini Suraka hakuweza, kwa sababu alikuwa ashafahamu kwamba hapa sasa mambo si ya kawaida. Hapo hapo Suraka akafahamu kwamba Uislamu utaingia na utaenea ndani ya dunia nzima kwa atakaye na atakaye kukataa, apendaye na akatae, Uislamu utaenea kwa sababu ya maajabu ambayo aliyaona Suraka mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sallu ala Muhammad. Suraka akaamua kuinua mkono wake na kutoa shahada na kuslimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Safari ikaendelea, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akapeana. Suraka akataka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwandikie kitaba, amwandikie kama wathiqa, kitu kama au kithibitisho ama barua aina yote ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimwandikia Suraka mambo fulani ambayo alikuja kuyaona baadaye katika zama za khilafa ya Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kwa kisa ambacho kwamba ni tofauti, si wakati wake kulingamana na wakati tulionao. Safari ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ikaenda. Walipokuwa wanakwenda sasa, wanakaribia kufika katika miji ya Madina na Quba, wakapita kwa Ummu Ma'bad, mwanamke ambaye kwamba na yeye amepata jina kupitia kwa karama na baraka ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Njaa imewashika Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Saidina Abubakar, kiu za wamaliza. Wakapita hapa katika kibanda cha Ummu Ma'bad ambaye ni mwanamke aliyekuwa akiitwa Atika binti Khalid au binti Khuwailid. Wakaingia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wakiuliza chakula, wakiuliza maji, waambiwa hapa kumekauka, ni wakati wa jadb, wakati wa manake kichaka au wakati wa kiangazi kama wanasema. Ikawa Ummu Ma'bad awaambia hakuna chakula chochote. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akipeleka macho kidogo katika boma ya Sayyidatna Ummu Ma'bad, aona kijimwanambuzi kidogo kimekonda konda, hata wewe ukiambiwa chukua bure huwezi kumchukua. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamuitisha yule mwanambuzi, akaletewa. Akashika Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa mkono wake mtukufu maziwa ya kile kimwanambuzi, mara yaonekaniwa maziwa yajaa, matiti ya mbuzi yanajaa maziwa kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakanywa maziwa Saidina Abubakar, wakanywa maziwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na wale waliokuwa nao, mpaka maziwa yakabakia kama kwamba hayakunywewa. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na Saidina Abubakar wakapita wakaenda zao. Hapa nyumbani akaacha basma na akaacha athari ambayo Abu Ma'bad baba wa nyumba akija akapewa habari kwamba hapa kumepita mtu fulani, sifa zake ni moja mbili tatu. Bwana akasema huyu si mtu mwingine isipokuwa huyu ni mtume ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaslimu mama Ma'bad na baba Ma'bad, ile familia ikawa ni Waislamu wote. Wakaenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kumalizia kisa na kwa kukata kwa sababu ya wakati, wakafika katika mji wa Quba. Hapo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akapokelewa na akashuka hapo, akajenga Masjid Quba ambao kwamba ni awwalu masjidin usisa ala taqwa, msikiti wa kwanza kujengwa ni Masjid Quba ambao Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alijenga katika hijra yake. Wakati Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anaingia katika mji wa Madina, huku watu wa Madina maansar wanamsubiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu habari zilikuwa zishawafikia kwamba Mtume Muhammad anakuja kwenu. Watu wa Madina hawamjui Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, lakini shauq na wala waliokuwa nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashawanyweshea nyoyo zao kwamba wao ni watu wa iman, wao ni ahlul Madina, wao ni al-ansar. Tahaddath anil ansar wala haraj. Wakawa wanamsubiri Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwa muda wa siku tatu. Riwaya inasema wakati Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametokeleza pamoja na Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu, Mtu wa kwanza kumuona ni mtu mmoja katika Mayahudi, ndio aliyomuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Riwaya inasema kwamba walipokuja watu wa Madina baada ya kumpokea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndio yule pale amekaa chini ya mti, hawamjui kwamba Muhammad ni nani na Abubakar ni nani. Sasa ikawa kila mmoja aiwabahatisha katika moyo wake, Muhammad ni huyu, Abubakar ni huyu. Lakini riwaya inasema kwamba pale pale ile nguo waliokuwa wameifunika kwa ajili ya jua na joto ikawafunguka. Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasimama akachukua nguo akamfunika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa min huna arafa ahlu almadinati man huwa Rasulullah Muhammad alayhi salatu wassalam. Kupitia kwa jambo hili ndio watu wa Madina wakajua kwamba huyu anayetumika ni Abubakar na huyu anayetumikiwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Watahaddath amma jara ba'da dhalika, vigelegele, shangwe, nderemo, qasaid, matari, dufuf wanapiga watu wa Madina kumpokea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huku wakiimba tala albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uth fina ji'ta bil amri almuta' ji'ta sharrafta almadina marhaban ya khaira daa tala albadru alaina. Wakaimba nyimbo hiyo na wakaimba kasida hiyo mpaka leo kasida iko inaimbwa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Kwa hiyo kama ni kasida ziliimbwa kutoka wakati huo, na kuimba kasida hakuna ubaya wala hakuna matatizo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asema nyimbo nzuri ni nzuri na nyimbo mbaya ni mbaya. Ukisema namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ametuumba, Mwenyezi Mungu ametulea, hakuna ubaya, huwezi mwambia mtu ni haramu. Ukianza matukano yale ya watu wa matukano, hizo pia ni nyimbo, lakini ni nyimbo mbaya. Tusiweni watu wa kuchanganyika na vitu ambao kwamba havichanganyi. Itakuwaje kusema maneno kwamba mimi Mtume alayhi salatu wassalam ni mzuri, nikisema hivi hivi huwa ni sawa, lakini nikiitia katika kasida kwamba Mtume ni mzuri huwa ni mbaya. Hii maaqul kawaida huwa haikubaliki, sio mada yetu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaingia katika mji wa Madina, akaimbiwa tala albadru alaina min thaniyati alwadaa, akapokewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kwa kukatakata, akawa anapita anaingia na ngamia wake. Kila anapopita Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anaambiwa marhaban bika ya Rasulullah, marhaban bika fi manzilina ya Rasulullah. Kila mmoja ataka apate sharaf ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kutua katika manzili yake, kutua katika nyumba yake, mpaka ikaja ile kauli ya kuambiwa kwamba dauha fa innaha ma'mura, muacheni ngamia wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, yeye ashaamrishwa mahali atakapotua, ashajua kwamba yeye atatua wapi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamwamrisha. Akaenda ngamia wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mpaka akatua na akakaa katika nyumba ya Sayyidina Abi Ayyub Al-Ansari radhiallahu ta'ala anhu wa an jami'i al-ansar. Mwenyezi Mungu amridhie Sayyidina Abi Ayyub na awaridhie masahaba wote na maansari wote na muhajirina wote waliokuwa wamesimama katika kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, na sisi atupe hamu na himma ya kuweza kumnusuru Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu kunusuru kwetu kwa dini yetu ni kumnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwisho mwisho tumekatakata kwa sababu ya wakati na tumechukua muda kwa sababu wakati wa hijra umetoka. Pamoja na kwamba wakati wa hijra ukitoka si haramu kuzungumza kuhusu hijra, hata Ramadhani pia tuweza kuzungumza kuhusu hijra, lakini kwa sababu ya munasabat ni uzuri zaidi inapofikia wakati wa munasaba fulani uzungumze kwa ajili ya ule munasaba. Lakini kwa sababu tulipoingiliwa na mwezi wa Muharram tulikuwa na dharura ya mawadhi na mada tofauti tofauti. Miongoni mwa mada ambazo kwamba zilitukavia nafasi ya hijra ndani ya mwezi Muharram ni kule kuingiliwa na election na kuzungumza mada za amani, ambao kwamba amani ndio muhimu ya kila kitu, na bado tusisitiza tudumishe amani, kwa sababu huwezi kusikiliza kisa cha hijra kama huna amani. Huwezi kusikiliza kisa cha Isra na Mi'raj kama huna amani. Huwezi kufika msikitini kama huna amani. Kwa hiyo al-aman al-aman, twahusia amani kwa wananchi wote bishakli am na haswa kwa Waislamu bil khusus. Mwenyezi Mungu inshallah atuwekee amani katika nchi yetu. Yale tunayoyasubiri inshallah yaje kwa kheri na salama na afya, na yale ya Uislamu tunayosikiliza inshallah yaingie katika nyoyo zetu, yawe ni yenye kutunufaisha leo duniani na kesho akhira. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama, walhamdulillahi rabbil alamin.